Je, unapitia changamoto fulani kwenye maisha au mambo yako hayako vizuri? Basi tunakwenda kuelekeza namna gani unaweza kufanya ili kuweza kujua matatizo yanayokusibu bila kwenda kwa mganga kujua, kwanza kumwambia kuangalizie, sijui mganga niangalizie na matatizo gani, sijui shida gani inanisibu. Leo nakwenda kueleza njia hii rahisi unaweza kuifanya wewe ukiwa nyumbani kwako kuweza kujua matatizo yanayokusibu, kuweza kujua ni namna gani unaweza kufanya ili ujue mambo yako kama hayapo vizuri. Hello, habari. Karibuni tena katika chaneli yangu, na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Njia hii ili uweze kujua matatizo yako au kujua mwili wako kama una matatizo au maisha yako au biashara yako bila kwenda kwa mtaalamu yoyote kujua, kwa kwanza kumwambia niangalizie, sio nitabirie au niangalie mambo yangu vipi. Hii njia utaifanya wewe mwenyewe nyumbani kwako na utaweza kujua kitu gani, ni changamoto gani kwenye maisha yako. Je, itaendelea au itaisha? Je, mambo yatafunguka? Utajua kwa kupitia njia hii. Je, mahusiano yako yatakuwa vizuri? Kitu chochote unachotaka kujua kwamba kitakuwaje au kikoje, utatumia hii njia kuweza kujiangalizia wewe mwenyewe. Na hitaji la kwanza utakalotakiwa kuwa nalo kwenye hii dawa yetu ya leo au hii njia spell yetu ya leo au hii njia yetu ya leo kuweza kujua kama mambo yako yatakuwa vizuri au hayatakuwa vizuri au kitu gani kinakusibu kwenye maisha yako, basi utakuwa na karatasi nyeupe tatu. Na karatasi hizi lazima uziwekee alama. Utaweka alama yote ambayo itaweza kukujulisha kwamba hii ni karatasi ya kwanza, hii ni ya pili, hii ni ya tatu. Mimi ninatumia kalamu hii hapa kuandika kwamba hii ndio karatasi yangu ya kwanza na hii ndio ya pili na hii ndio ya tatu. Ili nisije nikachanganya ninapokuwa naanza kufanya hili zoezi, lazima niziwekee alama kwanza zile karatasi zangu kwanza. Na baada ya kuweka alama kwenye karatasi zangu, hitaji lako lingine utahitajika kuwa na nafaka. Na nafaka hii haijalishi iwe ni mahindi, iwe ni maharage, iwe ni kunde, ili mradi uwe na nafaka. Kwa mimi nimetumia mahindi, ila unaweza ukatumia chochote ambacho uko nacho hapo. Kwa hiyo utakapopata nafaka yako kama hivi, nimeshachukua mahindi yangu, kwanza kabisa nitachota mkono wangu hapa. Umeona mkono nilivyochota ya mahindi? Nitaweka hapa kwenye karatasi yangu namba 1. Si mnaona hiyo karatasi yangu ni ile namba 1. Nimechota mahindi nikaweka hapa. Kisha nitachota mahindi mara ya pili. Mmeona mengine nimechota, ninaweka kwenye karatasi yangu ya pili. Kisha nitakwenda kuchota tena mahindi mara ya tatu, au sasa utachota nafaka zako zozote ulizokuwa nazo. Nimechota mara ya tatu, kisha nitaweka hapo. Mmeona jinsi nilivyofanya? Haya. Baada ya hapo, hizi nafaka zetu tutaziweka pembeni. Unachotakiwa kufanya ni kuanza kuchukua hii karatasi ya kwanza ambayo nilianza kuweka mahindi. Kisha nitahesabu haya mahindi niliyoyaweka hapa, idadi yake, kisha nitaiandika hapa pembeni. Tuseme kwa mfano, sitaweza kuhesabu sasa kwa haraka haraka. Tuseme kwa mfano nimehesabu haya mahindi, tuseme labda yako 30. Nimeshamaliza karatasi ya kwanza, nitakuja kuhesabu haya. Nitakuja kuhesabu na haya. Kwa hiyo mwishoni sasa nitaangalia mfano labda karatasi hii hapa nilihesabu haya mahindi yangu yalikuwa mahindi 30, nikahesabu haya hapa yalikuwa 40, nikahesabu haya hapa labda yalikuwa 50. Ina maana hapo inabidi kabisa kwamba ukishahesabu ukiona hivyo ujue kwamba hilo tatizo lako ulilokuwa nalo litazidi, yani litaongezeka na litazidi kuwa kubwa, kwa sababu ulivyochukua mara ya kwanza na inavyozidi kuendelea mbele inaonekana mahindi yanakuwa yanaongezeka, kwa sababu hukuchukua kwa kupima, ulichukua tu kwa kukadiria. Kwa hiyo kama umeona hapa mwanzo yalikuwa 30 na huku yanaongezeka, basi ujue tatizo lako haliko karibia kuisha na litazidi. Kama ni mambo yatazidi kuwa mabaya mara mbili yake. Kama ni changamoto ya maradhi, basi ujue ndio itazidi. Kama ni kazini, basi ujue mambo ndio yataharibika kabisa. Ila utakapoona umehesabu hapa yamekuja 40, ukahesabu hapa 30, ukaja hapa 20, yani namba zikaanza kwenda kwa kupungua, basi ujue kwamba mambo yako yanaelekea kuwa mazuri, mambo yako yatakuwa mepesi. Inategemea sasa na jinsi vile ulivyohesabu. Kama hapa ilianza kubwa na huku ikaja ndogo, basi ujue mambo yako yatakuwa vizuri.
Ila ukiona umehesabu hapa imeanza ndogo ukaja huku inazidi kupanda juu, basi ujue kwamba ni matatizo yako yatazidi kuongezeka. Kama ni kwenye ndoa ndo changamoto ndo zitaongezeka. Hapo ujue, hapo unakuwa umejiangalizia wewe mwenyewe. Hapo kama ni tiba unabidi uanze kutafuta tiba, au kama ni mambo gani unatakiwa ufanye ili uweze kujiondoa kwenye hiyo hali ambayo inakaribia kukukuta au mambo mabaya yanavyozidi. Ujue kabisa kama mambo yanazidi kuwa mabaya basi ufanyeje. Ila unakuwa umejua wewe mwenyewe utakapokuwa uko nyumbani kwako kwa kutumia hii njia ya nafaka. Kwa kutumia nafaka hizi zina nguvu kubwa sana kukuonyesha wewe kama una matatizo fulani, ujue kama yataendelea au yataisha, au jambo fulani linakaribia kuisha, au jambo hili basi litaendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo utafute namna ya kuweza kujiondoa, ni wewe utajua kwa kupitia hii njia niliyoielekeza hapa. Hii njia ni nzuri sana, utakayoitumia utakuja kuniambia baadaye, itakujulisha mambo yako kama yatakuwa vizuri au hayatakuwa vizuri. Kwa hiyo shida yako yote ambayo uko nayo, iwe ni ya mahusiano, nataka kujua je, haya matatizo changamoto uliokuwa nayo kwenye ndoa itaisha au inakaribia kuisha au bado, au ndio itazidi kuwa mbaya zaidi, utajua. Kama unataka kujua biashara yako je itakuwa vizuri au mambo ndio itazidi kuharibika, utajua kwa kutumia hii njia niliyoielekeza hapa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, ila kama ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.